Umedanganywa. Umedanganywa kuhusu siri ya mafanikio. Wamekwambia unahitaji kujipanga. I say, unasubiri tu kujipanga. Pole. Ili hali mafanikio yanahitaji mtu anayekurupuka, yanakuhitaji wewe ukurupuke.
Wow.
What?
Chukulia unataka kuanzisha duka la mahitaji ya nyumbani, kisha kumbukumbu zinakujia kwamba nahitaji kujiandaa. Tangu akili ikwambie hilo jambo, picha inakuja, kunatakiwa freezer, panatakiwa mizani, panatakiwa shelf za ukutani, panatakiwa kodi, panatakiwa ufundi wa kuweka sawa rangi na mazingira ya ofisi kwa ujumla, panatakiwa fedha ya mzigo.
Oh my God.
Ukiangalia mkononi hufiki hata robo ya kiasi cha fedha unazozihitaji kutimiza lengo lako kwa jinsi unavyolichukulia.
Oh my God.
Hiyo inarudisha moyo wako nyuma na kutafuta unafuu wa tulizo la fikra. Kwa vile mwili wa mwanadamu umeumbwa na kemikali iitwayo dopamine inayozalishwa kwa wingi pale mwili unapopata starehe au kupumzika au kuacha kuumiza kichwa juu ya jambo ulilokuwa umetaraji kulifanya. Unajikuta umeacha kujipa fikra za kutatua hiyo changamoto, badala yake unajikuta umeahirisha jambo au mpango wako na kujipa moyo utafanya wakati mwingine utakapojipanga. Hapo ndipo tatizo. Hapo ndipo tatizo. Huhitaji kujipanga, unahitaji kukurupuka. Unajua kinachotokea? Kinachotokea, unashangaa masaa yamezaa siku, siku imezaa majuma, majuma yamezaa miezi, miezi mwaka, kisha miaka. Unajikuta unazuga tu, upo vile vile. Hilo tatizo, hilo ni tatizo ndugu yangu. Ikumbukwe wakati huu kemikali ya dopamine inaendelea kuzalishwa kwa kadri unavyokuwa hauumizi kichwa wala huhangaiki, umebaki na kustarehe, nayo inazalishwa zaidi ili ustarehe zaidi, na wewe unajikuta unalala zaidi na kuenjoy zaidi kuto kufanya chochote. Ni tatizo, tatizo, na jinsi ya kulitatua ni kukurupuka. Kumbuka, wewe unaposema sina mtaji wa kutosheleza kuyatimiza haya yote niliyoorodhesha kabla, kuna mtu leo au sasa hivi au kesho anakwenda kuanza kuuza moja wapo tu ya bidhaa kati ya bidhaa ulizokuwa unafikiria zitakuwapo katika duka lako. Yaweza kuwa maji, maji ya kunywa tu. Wakati wewe unaendelea kumbwela, huyu mtu atauza maji tu, na atauza kwa kumaanisha kiasi ambacho hatohitaji mzani, hatohitaji fremu, hatohitaji kodi, hatohitaji chochote. Atahitaji pesa chache ya kuanzia kuyauza maji, pengine atahitaji malikauli. Kwa wasiojua malikauli ipo hivi: bosi, kila siku nimekuwa nikikubebea mizigo ya maji hapa na kusafirishia na kuhamishia kwenye chumba kimoja kupeleka kwenye chumba kingine. Umekuwa ukiniamini ni mbeba mizigo wako wa siku zote. Sasa ipo hivi, naomba hayo maji umezoea kuyauza jumla, sio? Nipatie mimi, nitakuja kukuletea hiyo pesa yako jioni ama Jumatatu ama Jumatano ama juma lijalo. Wakati huo huyu bwana anayaomba hayo maji kwa bosi wake ambaye amekuwa akimwamini kwenye shughuli nyingine. Anaenda kuyauza hayo maji, hajatoa hata shilingi moja ya mtaji. Kwa uaminifu aliojiwekea pale kwenye mazingira yake ya kazi, bosi hana shaka naye, kwani anajua pengine kwenye kazi nyingine atamkata sehemu yake ya malipo. Huyu bwana anaenda kuanza kuyauza maji, na huko unawasikia wakiwa kwenye mabarabara, maji makubwa, maji matatu 200, maji matatu hivi, yani kwenye namna ambayo yoyote uliyoshawahi kuwasikia. Hapo unapata maana ya mali kauli. Ni mali inayokabidhiwa kwa mlengwa kwa sababu tu ametumia kauli nzuri ya kumshawishi mwenye mali. Pesa ya kuchukua huu mzigo kwa jumla itarejeshwa, faida itabaki kwa muhusika. Huyu mtu uliyeachana naye miaka miwili iliyopita, baada ya miaka miwili hatakuwa yule tena. Lakini kilichotokea ni kwamba amekurupuka, na kukurupuka ndiyo siri ya mafanikio. Unavyozidi kujipanga, usisahau kila unayefikiri Amejitosheleza, anaona kuna mahali bado anahitaji kupaboresha. Asante.